Kesi inayowakabili viongozi wa klabu ya Simba imetajwa tena leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo watuhumiwa hao wameendelea kukana makosa yao yanayowakabili. Hata hivyo, mahakama imemfutia kesi mtuhumiwa namba 4 Franklin Peter Lauwo na kubakiwa na watuhumiwa watatu ambao ni Rais wa Simba Evans Aveva, makamu wake wa rais Geofrey Nyange Kaburu pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa timu hiyo Zakaria Hans Poppe. Baada ya watuhumiwa hao kuendelea kukana makosa yao, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 31 ambapo itaanza kusikiliza utetezi pamoja na mashahidi wa kesi hiyo. Viongozi hao wanatuhumiwa kwa makosa 10 ikiwemo uhujumu uchumi, utakatishaji fedha pamoja na matumizi mabaya ya madaraka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.